Malale 50 anajaribu kufanya mabadiliko ya wachezaji watatu kwa wakati mmoja, na kuna kitu nadhani alikuwa amekiona, lakini bado akawa ameadhibiwa.
Alifanya mabadiliko ya wachezaji watatu
Shida ilikuwa wapi?
wakati yeye ameona Yanga jinsi anavyocheza first half kwamba wanawatumia namba 10 wawili ndani, ilimbidi aongeze aina ya viungo ambao wana energy ya kutosha kwenda kuzuia eneo la kati ambapo walikuwa wanaunganika wakina Mudathiri Yahya, Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Max.
Nyakati ambazo anaingiza viungo wake watatu kwenda kuongezeka kwenye eneo lile, akasahau kwamba Yanga sasa ndo anapoamua kufungua booster, kuwavuta zaidi viungo muwe karibu, ili mradi pembeni kuwe kuna nafasi kwa fullback kuweza kufanya zile overlap. Sasa nyakati ambazo makosa mengi yalifanyika ni nyakati hizo, kwa sababu ndani ya dakika zisizopungua kama dakika almost 7 mpaka 10 Yanga alifanikiwa kutengeneza magoli mawili kwenye system hiyo. Namba 10 wawili wanavutika, wanaubana uwanja, wanasogeleana, wanakuwa karibu, nyinyi mnawafanya man marking, mnawakaribia namba 10 wao. Kwenye overlap ya kushoto flanks, Nickson Kibabage anasogea mpaka juu, anafika mpaka kwenye final third ya timu pinzani. Overlapping ya kulia anasogea Yao Yao Kouassi Attohoula, anafika mpaka kwenye final third ya timu pinzani. Ukiona sasa wanafikia hatua wanasogea watu wawili juu, pia tayari kuna mastriker wawili ambao Kennedy Musonda na Hafiz Konkoni. Ukija kujumlisha na hawa viungo wengine waliokuwa chini yao watatu, almost unakuwa na watu wasiopungua sita juu. Unaweza vipi kuzuia hiyo hali ya watu sita kuwa wanakuja kuattack kwenye defense yako? Kwa hiyo nyakati ambazo JKT Tanzania wanaamua kuziba zile nafasi ambazo mwalimu wao alikuwa anaziona zinajaribu kupigwa pasi first half. Tuliona pasi nyingi sana first half. Alikuwa anajaribu kupiga kwenye half space, Maxi Mpia Nzengeli wanazizuia. Mwalimu anakuja kublock kwenye half space zisipite pasi, anaacha kwenye flanks kwa free. Inapigwa pasi ndefu inatua kwenye miguu ya kijana Nickson Kibabage. Kwa utulivu mkubwa sana anaangalia sehemu ya kuweka mpira ndani ya penalty box. Yanga tayari na watu wawili ambao wamesimama kwenye sehemu sahihi, inapigwa pasi fupi, inamkuta Musonda, Musonda anaweka goli la pili. Baada ya mpira kuanza hawajashtuka tena, bado wamerelax, wapo vile vile. Yanga wanatumia trick ile ile, inapigwa free pass kwenda pembeni, inamkuta Yao Kouassi Attohoula, anamwangalia golikipa amesogea hatua ngapi mbele, anapiga semi cross, inakaa tena kwenye neti. Wanakuja kushtuka tayari kuna goli tatu ambazo zipo kwenye neti. Mwalimu anakumbuka tena, anamuingiza, nakumbuka alikuwa ni Hassan Kapalata, anamuingiza Hassan Kapalata akacheza double pivot na Machezo.
Machezo ya.
Wakati wanaenda kucheza double pivot na Machezo, wanaubana uwanja, Yanga anarudi kwenye system yake ile ile, namba 10 wawili ndani, muda rudi chini kuwa kama sweeper, iache timu itembee. Wakati timu inatembea, moja ya mtu ambaye unapaswa kumziwia na Maxi Mpia Nzengeli. Max ni tofauti na Aziz Ki. Aziz Ki ana skills nyingi sana mguuni, afu ana uwezo mkubwa sana kukaa na mpira. Max sio midfielder ambaye atakuchukua mpira atakaa nao kwa dakika nyingi sana. Max ni mtu ambaye yupo very direct, atapiga forward pass nyingi sana, ni nadra kumkuta anapiga back pass. Kwa hiyo wakati timu ya JKT Tanzania wanaziba kwenye flanks sasa, kwa sababu tulimuona kuna muda Ismail Aziz Kada kama sikosei aliingia pia naye akawa anacheza flanks nyingine, Kapalata akaja akasiliba kwenye eneo la defensive midfielder, ili mradi walinde zisije zikaongezeka, kwa sababu ilipokuwa imefikia sasa walikuwa wapo yani wamezidiwa kila idara. Yanga wanabadilika kila muda, transitions zinabadilika kila eneo. Sasa kilipokuja kufikia nyakati zilikuwa ngumu, wakamruhusu tena Maxi Mpia Nzengeli anafanya turning katikati ya uwanja, akigeuka kuangalia mbele, hakuna defender yoyote ambaye anakuja kumbuguzi.
Ana space ya kutosha.
Ana drive ya kwanza, ana drive ya pili. Dribbling yake kwanza ni ya kumpongeza, ni mmoja wa wachezaji ambao hawana dribbling za ajabu kusema kwamba anaweza kadribble mpira ukatoka mita 2 mpaka 3 mguuni mwake. Alikuwa na dribble hapa na hapa, anasogea mpaka karibia na penalty box, anapiga shuti. Bado mabeki wa JKT Tanzania wana relax. Baada ya ile rebound anaenda anamalizia mwenyewe, goli la nne wanapata Yanga. Baada ya kupata goli la nne, akili zote za wachezaji wa Yanga zilibadilika, wakawa wanahitaji goli la tano tu. Hakuna kitu ambacho ulikuwa unaweza kuwaeleza.